Bishop, praise the Lord.
Asante Askofu, Bwana asifiwe.
I said, praise the Lord.
Nimesema Bwana asifiwe.
I said, praise the Lord.
Sema Bwana asifiwe.
Don't sit down. We thank God for tonight.
Msiketi chini, twashukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo.
I want to express my sincere appreciation for having been given the honor and the privilege to minister in this international conference.
Ningependa kuelezea shukrani zangu kwa ajili ya fursa niliyopewa kuhubiri katika kongamano hili la kimataifa.
It is honor from God and honor from His servant.
Ni heshima kutoka kwa Mungu na kutoka kwa mtumishi wake.
And I'm forever grateful.
Na milele ninashukuru.
So lift your hands. We want to thank God.
Inua mikono yako, tungependa kumshukuru Mungu.
This week,
Juma hili
we will be encouraged.
tutatiwa moyo,
Our faith will be built
imani yetu itajengwa
as we see the name of Jesus working in the Spirit.
tunapoliona jina la Bwana likitenda kazi rohoni.
So lift your hands and say, Father, I thank you.
Inua mikono yako, sema Baba nakushukuru.
If you can speak louder, Father, I thank you.
Iwapo waweza kusema wazi, sema Baba nakushukuru.
Lord Jesus, I praise your name.
Bwana Yesu, nalisifu jina lako.
Holy Spirit, I fellowship here.
Roho Mtakatifu, nashirikiana nawe.
Say it again, Father, I thank you.
Sema Baba nakushukuru.
Lord Jesus, I praise your name.
Yesu, nalisifu jina lako.
Holy Spirit, I fellowship here.
Roho Mtakatifu, nashirikiana nawe.
Open your mouth and thank him for 30 seconds.
Fungua kinywa chako, mshukuru kwa sekunde 30.
Please thank him with some strength.
Mshukuru kwa nguvu nyingi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I pray for everybody that is here today,
Naombea kila mmoja aliye hapa leo, wale ambao wataenda kuja,
those that are going to come. None of them will remain the same again.
hakuna atakayesalia vile tena.
Let your power increase day by day.
Wacha nguvu zako zizidi siku baada ya nyingine.
We thank you for your servant, Bishop Mark.
Tukushukuru kwa mtumishi wako Askofu Mark.
Thank you for the vision.
Asante kwa maono.
Thank you for the tenacity.
Asante kwa uweza.
Thank you for the courage.
Asante kwa ujasiri.
Thank you for his determination.
Asante kwa ajili ya kujitolea kwake.
Let your glory increase upon his life,
Wacha utukufu wako uzidike maishani mwake, juu ya jamii yake,
upon his family, upon every minister here, and upon every one of us.
juu ya kila mhuduma hapa na juu ya kila mmoja wetu.
Thank you, Father.
Asante Baba, katika jina la Yesu tuomba.
In Jesus' name we pray. And God's people say amen.
Watu wa Mungu waseme amen.
Shout hallelujah.
Sema hallelujah.
Shout hallelujah.
Sema hallelujah.
Shout hallelujah.
Sema hallelujah.
I can't hear you shouting. Shout hallelujah.
Sisikii ukipaza. Sema hallelujah.
So, tell your neighbor, don't worry. He will preach for 6 minutes.
Usimwambie jirani yako usijali, atahubiri kwa dakika 6 tu, kisha atakuacha uende nyumbani.
Then he will let you go home. So we want to do Jamaica a little bit.
Kwa hivyo tunataka tuteremke kwenda kule Jamaica kidogo.
Do you have Yaman here?
Yeah.
Are you Yaman? And Yaman? And Yaman. Something familiar to that. Okay, are you ready? I thought we are in a conference. Are we in a conference?
Je, tuko katika kongamano?
Tell neighbor, excuse me, we are in a conference.
Mwambie samahani jirani, tuko kwenye kongamano.
So, if you cannot be happy in the house of God, then where can you be happy?
Basi kama uweze kufurahia katika nyumba ya Bwana, utafurahia wapi?
Tell your neighbor, if you cannot be happy in the house of God, where can you be happy?
Kama uweze kufurahia katika nyumba ya Bwana, waweza kufurahia wapi?
We have come home.
Tumekuja nyumbani.
Tell your neighbor, we have come home.
Tumekuja nyumbani.
This is where we belong.
Hapa ndipo kwetu.
We have come to the mountain of God to be changed, to be blessed, to be lifted, to be delivered.
Tumekuja kwa mlima wa Bwana kubadilishwa, kubarikiwa, kuinuliwa, kukombolewa.
We can never be the same again.
Hatuwezi kubakia vile tena.
So give your neighbor a high five, say be free.
Mwambie jirani yako kuwa huru.
Hallelujah. Tell them be free.
Mwambie kuwa huru.
So please play proper reggae. So we are not singing complicated song, but play proper reggae. Okay? All right? Yeah, something like that, right? So we sing simple song. Then tomorrow we sing other complicated song like that. But some people are looking very pastoral. So don't look pastoral. Just look child of God.
Yeah.
Tell your neighbor, just look child of God.
Yeah.
Oh, yeah.
Hello? Wait, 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 wait.
Shut.
There are still some people who are looking very pastoral. So we have to release them, you know.
Unajua kuna watu bado wamevaa mavazi ya kiuchungaji. Lazima tuwaweke huru.
You know, I realize God is not looking for our dignity.
Unajua nilitambua Mungu hatafuti ungwana wetu.
He's looking for our freedom.
Anatafuta uhuru wetu.
If you are authentic,
Iwe kama ni mtu wa
You have nothing to show off.
Huna kitu cha kuonyesha.
If you are authentic, you have nothing to pretend.
Iwapo ni muungwana, wewe huna la kujifanya.
You just stay yourself.
Wewe unakuwa ni wewe tu.
And God blesses you just like that.
Mungu anakubariki hivyo tu.
Hello? Tell your neighbor, so just stay free.
Mwambie jirani basi kuwa huru tu.
After all, nobody's giving you marks.
Hakuna mtu ambaye anakupea alama.
So, just stay free. The filanga free, that's what they say.
Yeah, filanga free.
Yeah, just, unless everybody filanga free, music cannot be interested.
Usipokuwa huru muziki hauwi mtamu.
Okay, let's try. My Lord is ever shining. Take a higher key. If you bring a slow key, we... So, up there. All right? So, you remember that old man who was called Itani Madina? You remember that man? Okay. I'm still waiting to see smile in my fellow pastors. When you smile, we will sing. Because a smile adds a mile to your life. My Lord is ever shining, He is ever shining. My Lord is ever shining, He is ever shining. My Lord is ever shining, He is ever shining. My Lord is ever shining.
He's ever shining,
Oh, He's ever shining.
ever shining,
He's ever shining, yeah.
ever shining,
Oh, He's ever shining.
ever shining,
He's ever shining, yeah.
ever shining.
My Lord is ever shining, yeah.
He's
Ever shining, my Lord is ever shining.
ever shining.
My Lord is ever shining. He's ever shining. My Lord is ever shining.
He's ever shining,
Oh, He's ever shining.
ever shining,
He's ever shining, yeah.
ever shining.
3 weeks ago,
Majuma matatu yaliyopita
we had a crusade.
tulikuwa na mkutano wa hadhara.
So I was preaching in the stadium. I think some of you read in the papers what happened the last day.
Kwa hivyo tulikuwa tunahubiri katika uwanja wa michezo na amini baadhi yenu mlisoma kilichotendeka.
But that was like the 10th day.
Lakini hiyo ilikuwa ni kama siku ya 10.
But when I was preaching, something spectacular happened.
Lakini nilipokuwa nikihubiri jambo la kipekee lilitendeka.
So we had a girl who was born in Tanzania, Mwanza.
Kwa hivyo tulikuwa na dada aliyezaliwa Tanzania Mwanza.
They were born twin sisters.
Walizaliwa dada mapacha.
Their father is called Johnson.
Baba yao anaitwa Johnson.
When they were born, after they grew up just a little bit,
Wakati walizaliwa, baada ya kukua kidogo,
so the father took one of the twin girls
baba yao akachukua mojawapo ya wale mapacha na akampeleka chini ya bahari.
and took her under the sea. Not in the spirit, alive.
Sio katika roho, lakini akiwa hai.
So the other twin sister ran away,
Yule dada mwingine pacha akakimbia.
because one day the father was taking her to the graveyard.
Maana siku moja babake alikuwa anampeleka kwenye makaburi.
So she was able to escape and run away.
Kwa hivyo aliweza kutoroka na kukimbia.
She came to Kenya, landed in Voi.
Akaja Kenya, akafika pale Voi.
A good Samaritan took her home and put her in school after she narrated her story.
Msamaria mwema akamchukua na akamweka shuleni baada ya kueleza hadithi yake.
So when I was preaching, and after calling people forward, beginning deliverance,
Kwa hivyo nilipokuwa nikihubiri na baada ya kuwaita watu mbele na kuwakomboa, akaja mbele.
she came forward. The Holy Spirit began to work.
Roho Mtakatifu akaanza kutenda kazi, akaanguka chini ya uweza.
She was slain under the power. So they brought her forward.
Kwa hivyo akamleta mbele, tukamwombea, akawa huru.
We prayed for her. She was freed. Immediately she was freed.
Punde alipowekwa huru kule Tanzania, dadake akatoka majini.
In Tanzania, her sister came from the water. So they called her.
Kwa hivyo akampata.
Because now she's around 21.
Maana sasa hivi ana umri wa miaka 21.
She has never seen her sister since they were young, 3 years.
Hajaona dadake tangu alipokuwa miaka 3.
But when we were praying in Voi, the chains broke in Voi, and in the sea they could not hold her.
Lakini tulipokuwa tukiomba kule Voi, minyororo ilivunjika kule Voi, na pia katika bahari haingemfunga.
So she was released, and she surfaced in Mwanza.
Kwa hivyo akawekwa huru, na yeye akajitokeza kule Mwanza.
And they called her and said, come and see your sister, she has come back.
Wakampigia simu.
Praying for people to receive relief.
Kuombea watu wakaweza kupata utulivu tu.
We want God to take us where we belong.
Tunataka tuweke watu wa Mungu aweke pale tunafaa.
If witches are flying, we must fly.
Kama wachawi wanapaa, pia sisi lazima tupae, maana Yesu ana uwezo zaidi kuliko wachawi.
Because Jesus has more power than witches. If witches can change themselves into frogs, then we will fly from Kisumu to California without using plane.
Kama wachawi wanaweza kujigeuza kuwa vyura, basi sisi tutapaa kutoka Kisumu hadi California pasipo kutumia ndege.
We must raise the standard.
Lazima tuinue viwango, lazima tuinue kiwango.
I said we must raise the standard. It's time to wake up.
Ni wakati wa kuamka.
Tell your neighbor it's time to wake up.
Kama ni wakati wa kuamka, mwambie jirani ni wakati wa kuamka.
Tell your neighbor it's time to wake up. 2 weeks ago, I was in Lagos.
Majuma mawili yaliyopita nilikuwa kule Lagos.
So there is this man, professor.
Kuna huyu mtu anaitwa profesa.
His name, they called him Professor Chimudu somebody.
Jina lake anaitwa profesa fulani wa fulani.
A man who could travel in 50 nations in 10 minutes.
Mtu ambaye angesafiri katika mataifa 50 kwa dakika 10.
50 nations in 10 minutes.
Mataifa 50 kwa dakika 10.
No passport, no plane.
Hakuna cheti cha usafiri wala ndege.
They showed us a small room
Wakatuonyesha chumba kidogo ambapo angaliketi na ajikunje, aondoke katika mwili wake na aende kupitia ulinzi na kwenda katika nchi yoyote anayopenda.
where he could sit down and fold himself, leave his flesh through astral projection and travel to wherever country he wants. He has 100 million followers.
Ana zaidi ya nafsi milioni 1, ili hali hamwabudu Yesu.
Yet he does not worship Jesus. But he got born again.
Lakini alizaliwa mara ya pili na wafuasi wake wakaanza kujisalimisha.
And his followers began to surrender. Something must happen to you in this conference.
Jambo lazima litendeke kwako katika kongamano hili.
By the time you go back home, if you don't terrify your village, something is seriously wrong with you.
Utakaporudi nyumbani, usipotisha kijiji chako, kuna kitu makosa nawe.
We have come here not to pass time.
Tumekuja hapa sio kupisha muda, tumekuja hapa tukaweze kutiwa nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
We have come here to be energized by the power of the Holy Ghost to go back to our homes and work miracles, signs, and wonders in that powerful name.
Turudi kwa nyumba zetu na tutende miujiza, tukisema ishara na miujiza katika uwezo wa jina hilo.
So tell your neighbor, you are in boot camp.
Mwambie jirani, wewe uko katika kambi ya kuweka nguvu.
Please talk to somebody.
Ongea na mtu.
In case you are sitting next to an empty seat,
Kama umeketi karibu na kiti ambacho hakina mtu, kiguze na mwambie jirani, uko hapa kwa ajili ya mafunzo, maana kesho mtu lazima aketi pale.
touch it and say, neighbor, you are here for training. Because tomorrow, somebody must sit there. So talk to somebody.
Kwa hivyo ongea na mtu.
Learn to exercise your faith.
Hebu jifunze kutendesha kazi imani yako.
Faith calls the things that are not as though they are.
Imani huita mambo yasiyopo kana kwamba yapo.
Tell your neighbor, we have come for training.
Mwambie jirani, tumekuja kwa ajili ya mafunzo, hatuko hapa kama kongamano lingine.
We are not here like any other conference. I am tired, just like you are tired of going from conference to conference.
Nimechoka jinsi ulivyochoka. Tumekuja kutoka kongamano hadi lingine.
I just need one, and this is the one to take me to a higher level.
Nahitaji moja, na hii ndio kongamano kwa kunipeleka katika kiwango cha juu.
I just need one, and this is the one to take me to a higher level.
Nahitaji moja, na hili ndilo litakalonipeleka kiwango cha juu.
We are in April.
Tuko katika mwezi wa 4.
Number 4 is the number of God's signature.
Jambo la 4 ni nambari ya sahihi ya Mungu.
And therefore in this conference, I see a signature for your ministry.
Kwa hivyo katika kongamano hili naona sahihi kwa ajili ya huduma yako, naona sahihi kwa ajili ya biashara yako, naona sahihi kwa ajili ya kuinuliwa kwako, naona sahihi kwa ajili ya kila kitu, naona sahihi kwa ajili ya kuimarishiwa, naona sahihi kwa ajili ya uajiri wako, naona sahihi kwa ajili ya kuinuliwa ikaachiliwe.
I see a signature for your business. I see a signature for your promotion. I see a signature for wealth transfer. I see a signature for your approval. I see a signature for your permanent employment. I see a signature for your remunerations to be released. If I'm talking to you, lift your hand and shout yes.
Kama nakuzungumzia na mkono kusema ndio.
We were in Uhuru Park yesterday preaching power of God.
Tulikuwa Uhuru Park hapo jana tukihubiri nguvu za Mungu.
So around 6:30, 6:45, they gave me the microphone.
Karibu saa 12, saa 12 unusu ama wakanipatia kipaza sauti.
We had prophetess from Dar es Salaam.
Tulikuwa na nabii wa kike kutoka Dar es Salaam.
So Bishop Moiru did the introduction, the prophet Spread.
Askofu Muiru akafanya utangulizi, wakanipatia kipaza sauti.
So they gave me the microphone. And then I said to the people, we want to see the name of Jesus
Kisha nikawaambia watu, tunataka kuliona jina la Yesu likitenda kazi katika roho hapa na sasa.
work in the spirit, here and now. So when we began to pray, what happened there, you will see it here.
Kwa hivyo tulipoanza kuomba, kilichotendeka pale utakiona hapa.
This week, we will not speak theory.
Juma hili hatutanena tu mambo, juma hili tutatenda kazi.
This week, practicals. So we began to pray.
Kwa hivyo tukaanza kuomba, Yesu akaanza kutembelea watu, nguvu zikashuka pale Uhuru Park, na nikaona na roho zikiondoka watu, zikiweka watu huru, watu wakipaa angani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Jesus began to move around the people. Power of God came in Uhuru Park. And I saw spirits leaving people, releasing people, people flying in the air by the power of the Holy Ghost. Then I said to myself, the day has begun when Pentecostal power will manifest, not at night, but in broad daylight.
Kisha nikasema siku imeanza, wakati nguvu za Kipentekoste zitadhihirika, sio usiku lakini mchana.
If you are a child of God, they will see it.
Kama ni mtoto wa Mungu wataona, kama ni mtumishi wa Mungu wataiona, kama ni mtoto wa Mungu.
If you are a man of God, they will see it. If you are a child of God, time for story is over.
Na bila hadithi za Biblia zimeisha.
If we are servants of God, we will manifest.
Kama ni watumishi wa Mungu utadhihirika, kama sio tutaenda kulima.
If we are not, we will go to farm. So 6 minutes, then we will pray.
Kwa hivyo dakika 6 kisha tutaomba.
Short message.
Ujumbe mfupi.
Please go to Psalms.
Tafadhali enda katika Zaburi.
Psalms 31 verse 4.
Zaburi 31 mstari wa 4.
Just one verse.
Mstari wa 4, mstari mmoja tu.
Just one verse.
Mstari mmoja tu.
See, please don't think that I'm preaching introduction message.
Kwa hivyo usidhanie kwamba nahubiri ujumbe wa utangulizi.
For me, this is a major service.
Kwangu mimi hii ni ibada kuu.
So don't think I'm just preaching introduction.
Kwa hivyo usidhanie kwamba naleta utangulizi tu.
I'm not opening conference.
Mimi sifungui kongamano.
The conference is open.
Kongamano tayari ni wazi.
The Father opened it.
Baba alifungua.
Jesus sealed it.
Yesu akaweka muhuri.
The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
So we are inside the conference.
Kwa hivyo tuko ndani ya kongamano.
So open your heart.
Kwa hivyo fungua moyo wako.
Miracles don't have to happen on Thursday.
Miujiza haitendeki kule fikapo,
By Thursday, you will not be receiving, you will be releasing.
hautakuwa unapokea, utakuwa unaachilia.
I need faith here. I said by Thursday, when people say things are hot, you will not be receiving, you will be releasing.
Nahitaji imani. Sasa ifikapo Alhamisi, watu wakaposema mambo ni moto, wewe hutapokea, utakuwa unaachilia.
Because early bird catches the worm.
Maana ndege wa mapema hupata watoto watakapofika watakupata moto.
By the time people come, they will find you on fire. When they greet you, demons will scream.
Wanapokusalimia mapepo yatatoka.
When they greet you, sicknesses will leave.
Wanapokusalimia magonjwa yatatoka.
When they greet you, revival will enter them.
Wanapokusalimia uvuvio utaingia.
You came here not to wait for people, but you came here to encounter God.
Umekuja hapa sio kungojea watu, lakini kuja hapa ukaweza kupata Mungu.
Shout yes!
Sema ndio.
So look at Psalms.
Angalia Zaburi.
Psalms 31, verse 4, the Bible says, pull me out, pull me out of the net that they have laid secretly for me.
Zaburi 31 mstari wa kwanza, Biblia inasema utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, kwa maana wewe ndiwe nguvu zangu.
For you are my strength. Somebody say, pull me out.
Sema nitoe, sema nitoe katika wavu walioniwekea kwa siri, maana wewe ni nguvu yangu.
Say that again. Pull me out of the net that they have laid secretly for me. For you are my strength. I want to tell you why people fight you.
Ningependa kuambia kwa nini watu wanakupinga.
David was a man of God, holy man of God.
Daudi alikuwa ni mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, alikuwa na shauku ya Mungu, mtu mwenye maombi, alikuwa mtu wa kuabudu, alikuwa mtu shujaa, aliwapenda watu, alitii mamlaka, aliheshimu upako, lakini watu walimpinga.
He had a passion for God, prayerful man. He was a worshiper. He was a valiant man. He loved the people. He respected authority. He honored the anointing. Yet people fought him. Why did they fight him?
Mbona walimpinga?
The reason they fought him is the reason they fight you.
Sababu ya kumpinga, kwa sababu wanakupinga wewe.
People don't fight you because you are bad.
Watu hawakupingi kwa sababu wewe ni mbaya.
People don't fight you because you are ugly.
Watu hawakupingi kwa sababu wewe ni sura mbaya.
People don't fight you because you are wrong.
Watu hawakupingi kwa sababu una makosa.
Number one, people fight you because they are afraid of your success.
Jambo la kwanza, watu wanakupinga maana wanaogopa ufanisi wako.
Tell your neighbor, people fight you because they are afraid of your success.
Mwambie jirani, watu wanakupinga kwa sababu wanaogopa ufanisi wako.
They can see your star is rising.
Wanaweza kuona nyota yako inainuka, wanaweza kuona nyota yako inainuka, na hawajui kitakachotendeka Akikuachilia uendelee.
They can see your star is rising. And they don't know what will happen if they let you But I came to tell you, he that began a good work in your life will bring it to an accomplishment.
Lakini nakuja kuambia aliyekaza maishani mwako ataikamilisha.
No man born of a woman can stop what Jehovah God has begun in your life.
Hakuna mtu aliyezaliwa na mwanamke anaweza kuzuia kile ambacho Jehova ameanza ndani yako.
So don't be discouraged when they fight you.
Kwa hivyo usishushe moyo kila alichofika wanapokupiga.
When they fight you, I want you to realize there is something they are seeing.
Nataka utambue kuna kitu wanachoona, wanakuona ukienda mahali, wanakuona ukienda mahali, wanataka kukuzuia, lakini wanajaribu kuendelea juu.
They are seeing you going somewhere. They are seeing you headed somewhere. And they want to stop you. But when the train begins to move on the rail, even if you put a car, it will crush it and pass.
Hata ukiweka gari itaikanyaga na kuipita.
Tell your neighbor, you are unstoppable.
Mwambie jirani, wewe haukomeshwi, haukomeshwi, hautishwi, haukomeshwi.
You are unbogable. You are invincible. You are impregnable. Shout yes.
Sema ndio, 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 sema ndio.
Shout yes. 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 I don't know who I'm talking to.
Mimi sijui kila siku.
Shout yes.
Sema ndio.
People have seen your star.
Watu wameona nyota yako, hawawezi kupita bure, hawawezi kunena kuhusu mtu bure.
They don't fight nobody. People don't talk about nobody. When you see them begin to talk about you, there is something they are sensing.
Ukiona wanakuzungumza, kuna kitu wanachoona.
When Joseph, the son of Jacob, when he began to dream dreams, things began going wrong.
Mungu anasema Yusufu mwana wa Yakobo alipoanza kuota ndoto, watu wakaanza
As long as he was not dreaming, everybody was comfortable.
mradi unaota ndoto, kila mtu alikuwa ametulia, lakini alipoanza kuota, hapo ndipo alibaba ndugu zake waliogopa kwa ufanisi wake.
But the moment he began to dream, things went wayward. His brothers were afraid of his success. But remember Job.
Kumbuka Ayubu.
Job said, the thing that I feared most has happened to me.
Ayubu anasema kitu nilichoogopa zaidi kimenitendekea, kila walichoogopa kikawatendekea.
What they fear will happen to them. If they fear your success, your success is coming.
Kama wanaogopa utafanikiwa, utafanikiwa hakika.
If they fear you are rising, your rising is coming.
Kama wanaogopa kuinuliwa kwako, unainuliwa hakika.
If they fear your breakthrough, your breakthrough is coming.
Kama wanaogopa upenyo wako, upenyo wako unakuja.
Shout yes.
Sema ndio.
Tell your neighbor, people fight you not because you are wrong.
Shida jirani, watu wanakupiga sio kwa sababu una makosa.
Talk, talk. Use your mouth. Use your mouth. So me, when I'm preaching, I don't want members of parliament. I want believers.
Ninapohubiri sitaki wabunge, ninataka washirika.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani, mwambie jirani, watu hawakupingi kwa sababu una makosa.
Tell your neighbor. People don't fight you because you are wrong. People fight you because they are afraid of your success.
Watu wanakupinga maana wanaogopa ufanisi wako.
So if they are talking about you, rejoice.
Kwa hivyo kama wanakuzungumza, furahia.
If they are fighting you, don't fight back.
Kama wanakupinga, usiwapinge, furahia.
Rejoice. Why?
Kwa nini?
They are telling you you are a champion.
Wanakuambia wewe ni mshindi, wanakuambia wewe ni mkubwa kujishinda, wanakuambia wewe ni muhimu kuliko vile unavyojua.
In fact, they are telling you you are bigger than you think. In fact, they are telling you you are more important than you know. They are advertising your future. My fellow pastors, when you are fought, it is time to thank God.
Wanakupangia wachungaji wangu, unapopigwa ni wakati wa kushukuru Mungu.
Because why?
Kwa sababu gani?
They are afraid of your success.
Wanaogopa ufanisi wako.
And I came to tell you, succeeding, you must succeed.
Ninakuja kukwambia ufanisi lazima ufanikiwe, kuinuliwa lazima uinuke, kupenya lazima ubarikiwe, kupaa lazima upae, upako lazima upakwe.
Rising, you must rise. Blessings, you must be blessed. Flying, you must fly. Anointing, you must be anointed. Shout yes.
Sema ndio.
Tell your neighbor, I'm going somewhere.
Sana naenda mahali, mwambie jirani naenda mahali.
Tell your neighbor, I'm going somewhere. Number two, why do people fight you?
Jambo la pili, mbona watu wanakupinga?
Because Satan knows in your destiny you are a threat to his empire.
Kwa sababu shetani anajua katika hatima yako kuna upenyo.
Satan knows in your destiny you are a threat to his empire.
Shetani anajua katika hatima yako wewe ni tisho, wewe ni tisho kwa ufalme wako.
So he can't let you go.
Kwa hivyo hawezi kuachilia.
But listen carefully.
Lakini sikiza, wakati Musa alizaliwa, shetani alitishika.
When Moses was born, hell was terrified. Satan said, if If we let Moses go, we will lose the Israelites.
Shetani akasema Ukimwacha Musa akue, tutapoteza Waisraeli.
God said, let us see what you can do.
Mungu anasema hebu tuone utafanya nini.
Satan said, we will possess Pharaoh to kill all the male boys.
Shetani akasema tutamchukua Farao ambaye auwe watoto wote.
Demons entered Pharaoh.
Kaingia Farao, mapepo ya mauti kaanza kuua watoto isipokuwa mmoja, yule aliyetaka hakumuua Musa.
Demons of death. He began killing children, except one. The one he wanted. He did not kill Moses, yet he was the cause for all the trouble.
Ilikuwa ni sababu ya shida zote.
Let me make an announcement.
Acha nifanye tangazo, huwezi kufa, huwezi kufa.
You cannot die. I say you cannot die. Why?
Maana mbingu ina mpango na maisha yako.
Heaven has an agenda with you. Tell your neighbor, heaven has an agenda.
Mwambie jirani, mbingu ina mpango.
Stop thinking about your past, okay?
Wacha kuwaza mambo yaliyopita.
If you have entered in this conference,
Kama umeingia katika kongamano hili,
your past mistakes don't matter.
makosa yako ya kale hayajalishi.
I want you to hear me very carefully.
Ningependa unisikize vizuri.
So I'm not speaking words.
Kwa hivyo sisemi maneno tu.
Jesus said, the words that I speak to you are spirit and life.
Yesu alisema maneno ninayowaambieni ni roho na uzima.
So I see people in the spirit thinking about your past failure, thinking about your past mistake.
Kwa hivyo naona watu katika roho wakiwaza kuhusu mambo yaliyopita, wakiwazia kuhusu makosa ya kitambo.
Jesus does not consult your past in order to give you a future.
Yesu hatazima sababu makosa yako.
So please, stop thinking about your past.
Kwa hivyo tafadhali wacha kuwaza kuhusu makosa yaliyopita.
Stop thinking about what you could have done better.
Wacha kuwaza kile ambacho ungefanya bora.
If you are in this conference, a new page in your life must be opened.
Kama uko katika kongamano hili, ukurasa mpya maishani mwako umefunguliwa.
If you are in this conference, a new page in your life must be opened.
Ukiwa hapa, kurasa mpya maishani mwako lazima ifunguliwe.
We did not come here to psych you.
Hatukuja hapa tukaweza kusimama, hatukuja hapa kukutia moyo, tumekuja hapa kufungua ukurasa mpya katika kanisa lako.
We did not come here just to encourage you. We came here to open a new page in your chapter. That is why this conference is called Mountain Takers.
Ndio maana kongamano hili linaitwa mkono kuja kwa milima.
That is not just a name.
Hilo sio jina.
We want to make a people who can scale a height and bring down strongholds and take Kenya for Jesus.
Tunataka kufanya watu wanaoweza kusimama na kusimama na kupiga ngome na kupiga.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Don't let me take another direction because I don't want.
Usinifanye nichukue mwelekeo mwingine maana sitaki.
But if you're in this conference, please stop thinking about your weaknesses.
Lakini kama uko hapa, tafadhali wacha kuwaza kuhusu udhaifu wako.
Please, please stop thinking about your weaknesses.
Tafadhali, tafadhali wacha kuwaza kuhusu udhaifu wako.
If you have entered here, strength will be your portion.
Kama umeingia hapa, nguvu zitakuwa ni posho lako.
What defeated you, you will defeat it.
Kilichokushinda utakishinda.
So stop thinking
Kwa hivyo wacha kuwaza
about your past.
kuhusu yaliyopita.
God does not consult your past
Mungu hatazami mambo yaliyopita ili aamue usoni mwako.
to determine your future. He consults your present position in the world.
Yeye huchukua nafasi yako ya sasa katika neno.
So that you must understand.
Kwa hivyo lazima uelewe hivyo
So that you can benefit in this conference.
ili ukaweza kufaidika hapa,
Because we can't repeat
kwa sababu hatuwezi kurudia kilichotendeka,
what happened. But we can prepare ourselves to do the impossible in the future.
lakini tunaweza kujiandaa kufanya yasiyowezekana maishani ya usoni.
So some of you are thinking, I have no respect where I come from.
Wengine wenu mnadhania sina heshima na kule nakotoka.
Here you will receive power to get respect.
Hapa hivi utapata nguvu za kuheshimika.
Some of you are thinking, we have heard this many times.
Wengine wenu mnadhania tumesikia haya mara mengi.
Brother,
Wapendwa,
this is not many times.
hii sio mara nyingi.
This is different time.
Huu ni wakati tofauti.
This is different thing.
Hili ni jambo tofauti.
We used to play games.
Tulikuwa tukifanya mizaha, hatujafaidika.
We have not benefited. We have chosen.
Tumechagua ni Mungu ama mauti.
It is either God or death. So the kind of faith we want to release here, you will not be comfortable with small results.
Kwa hivyo aina ya imani tunayotaka kuachilia hapa, hautatulia ukiwa na matokeo madogo.
After this place, you will not be comfortable with small results.
Baada ya mahali hapa, hautatulia na matokeo madogo.
That I guarantee you.
Hiyo nakuhakikishia.
So please, this is request.
Kwa hivyo tafadhali, Hili ni ombi.
Very humbly.
Ombi la unyenyekevu.
Stop thinking about yesterday.
Wacha kuwaza kuhusu jana.
Stop thinking about limitation.
Wacha kuwaza kuhusu mipaka.
My son, in the spirit, his name is Adam.
Mwanangu Anaitwa Adam.
He was a Muslim.
Alikuwa Muislamu.
Got born again.
Akazaliwa mara ya pili.
I took him to my house before I got married.
Nikampeleka kwa nyumba yangu kabla sijaoa.
He was washing my clothes.
Alikuwa akiosha mavazi yangu,
Ironing them, cooking, cleaning the house, polishing shoes.
akupiga pasi na kupika, na kuosha nyumba, akipiga rangi viatu.
The wife that time was in school.
Mkewe wakati ule alikuwa shule, msichana mdogo.
Very small girl. I've brought her up.
Nimemlea mwenyewe.
Took him to Bungoma Bible School.
Nikampeleka katika chuo cha Biblia Bungoma.
Graduated.
Akafuzu.
He began ministry.
Akaanza huduma.
I'm in Nairobi last week.
Nikiwa Nairobi juma lililopita.
He calls me.
Akanipigia simu.
Say, Pastor, please, I have to come with my wife.
Akasema, mchungaji,
You lay your hands on us.
Tafadhali lazima tuje na mke wangu utuwekee mikono.
I say, why?
Nikamuuliza kwa nini?
He said, because events have overtaken me.
Sema kwa sababu mambo yamenipita.
I say, Adam, what has happened?
Nikamuuliza kumetendeka nini?
He said, Pastor, do you know the owner of this property in Nakuru?
Akasema, mchungaji, Je, wajua mwenye mali hii pale Nakuru?
I said, I know the man.
Akasema namjua.
No, at least I know the place.
Angalau unajua hapo mahali.
It's a big hotel.
Ni hotel, mkahawa mkubwa.
He said, that man has got saved.
Akasema huyo mtu Ameokoka.
He is sick.
Ni mgonjwa.
The wife is an intercessor in Marita's church.
Mke wake ni mwombezi Katika kanisa la Marita.
Now he is afraid.
Sasa hivi anaogopa kwamba akienda kila atakachosema mbele za Mungu.
If he goes, what he will say before God. So he has called me.
Kwa hivyo ameniita.
He has bought an ex-factory.
Amenunua kiwanda Milioni 63.
63 million. And he said to Adam, you are a pastor.
Na akamwambia Adam, Wewe ni mchungaji.
Take that property.
Chukua hiyo mali.
Use it to preach the gospel.
Itumie kuhubiri injili.
63 million.
Milioni 63.
So he said, Pastor, please lay our hands on us because we can't take it.
Akasema mchungaji, tuwekee mikono maana hatuwezi.
So I had to lay my hands on them.
Kwa hivyo nikawawekea mikono.
They were taken to Milimani in Nakuru.
Wakapelekwa Milimani Kule Nakuru.
A house with 3 dogs.
Nyumba iliyo na milango mitatu.
Dogs. Woo, woo. At the gate.
Mbwa pale mlangoni.
Watchman. He was told that is where you will stay with your family.
Mwabawabu Akaambiwa hapo ndipo utaishi na jamii yako.
This is the factory.
Hii ndicho kiwanda.
Use it to serve your God.
Kitumie kutumia Mungu wako.
That is my son in the spirit.
Huyo ni mwanangu katika roho.
Now he owns a property in Nakuru worth 63 million shillings.
Sasa hivi ana mali Nakuru ya shilingi milioni 63.
So I laid my hands on them.
Nikamwekea mikono.
I said, go ahead and excel.
Nikamwambia endeleeni kuendelea.
So that's why I'm telling you, stop thinking about yesterday.
Ndio maana nakwambia wacha kuwazia kuhusu jana.
God does not need a month to take you to another level.
Mungu hahitaji mwezi akupeleke kiwango kingine.
In this body, I may look small, but inside is a tested anointing.
Katika mwili huu huenda nikaonekana mdogo, lakini ndani kuna ushuhuda.
In this body, I may look tiny, but my strength is in my tininess.
Katika mwili huu huenda nikawa mdogo, lakini nguvu zangu ziko katika udogo wangu.
You will receive something out of this conference.
Utapokea kitu kutoka katika kongamano hili.
I say you will receive something out of this conference.
Nasema utapokea kitu kutoka katika hili kongamano.
But your limitations must be removed.
Lakini mipaka yako lazima iondolewe.
Remove them.
Viondoe.
Stop calculating.
Wacha kupiga hesabu.
Stop.
Wacha.
See, I've taken different direction because I can read minds.
Na unajua nimechukua mwelekeo tofauti maana nasoma nia zenu.
So I have to prepare you.
Kwa hivyo lazima nikuandae.
Because some of you are just in the service.
Maana baadhi yenu mko tu kwenye ibada.
No. I have to prepare you.
Lazima niwaandae.
I'm telling you.
Nakwambia.
I have to prepare your minds so that you can open up
Lazima niandae akili zenu ili mkaweze kujiweka wazi na mjiandae kwa kile Mungu atatenda hapa.
and get ready for what God will do here. Every chain
Kila kifungo kitaanguka.
will fall. Anybody that secretly has done anything to hinder your progress,
Mtu yeyote ambaye kwa siri ametenda jambo lolote kwa siri kuzuia kuendelea kwako, wako mashakani.
they are in trouble. So, anybody Whether church or business or workplace, anybody who has done anything secretly to stop you, they are in trouble.
Kwa hivyo mtu yeyote Iwe ni kanisani ama katika biashara ama makazini, yeyote ambaye amefanya lolote kwa siri kukuzuia, wa mashakani.
I said they are in trouble.
Nasema wako mashakani.
This conference, whatever God created you to perform, we will shoot you like an arrow.
Kongamano hili, chochote ambacho Mungu alikuumba utende, watakutenda kama mshale, utaitenda, utatenda, utaitenda, utaitenda.
You will perform it. I say you will perform it. I say you will perform it. I say you will perform it. So stand to your feet.
Kwa hivyo simama kwa miguu yako, ni wakati wa kuomba.
It's time to pray. And please, I want us to pray.
Tafadhali, ningependa tuombe, kitu kitatendeka.
Something will happen. I tell you, we want to see the name of Jesus working in the spirit.
Nakwambia, tunataka kuliona jina la Yesu likitenda kazi mahali hapa sasa hivi.
So right now, forget about position.
Sahau kuhusu nafasi yako, sahau kuhusu hisia zako, sahau kuhusu pesa zako, sahau jamii.
Forget about feeling. Forget about money. Forget about family. So release yourself.
Jiweke wazi, inua mikono yako mbele za Bwana katika jina la Yesu.
Lift your hands before God in the name of Jesus. If I can cooperate with you, let me become your prayer partner for the next 3 minutes.
Kama nikashirikiana nawe, hebu niwe mwombezi pamoja nawe kwa dakika 3 zijazo, kitu kitatendeka.
Something will happen. So don't be afraid.
Kwa hivyo usiogope, jiweke wazi.
Just release yourself. We want to see the name of Jesus in action, in the spirit, the mighty name of Jesus.
Tunataka kuliona jina la Yesu likitenda kazi mahali hapa katika jina la Yesu.
So people will be released right now.
Watu watawekwa huru sasa hivi.
Some of you don't know.
Baadhi yenu hamjui, mambo mengi yametendwa kukuzuia, kuzuia huduma yako, kuzuia jamii yako.
Many things have been done to stop you, to stop your ministry, to stop your family. People are fighting your business, your family.
Watu wanapigana biashara yako, jamii yako, watu wanapiga mahali pako pa kazi.
People are fighting in your place of work. But right now, under the sea, under the rocks, under the bottles and inside, whatever they have hidden you, we are calling you out.
Lakini sasa chini ya uzini, chini ya miamba, chini ya chupa na vyote, chochote walichoficha ndani yako, tunakutoa, tunakutoa.
We are calling you out. So please prepare yourself for what will happen.
Kwa hivyo tafadhali jiandae kwa kile kitakachotendeka.
Right now, the Holy Spirit will begin to work in this place.
Sasa hivi Roho Mtakatifu ataanza kutenda kazi mahali hapa.
But first, we want to ask God for pardoning mercy.
Lakini sasa tunataka kumuuliza Mungu kwa ajili ya rehema na fadhili, rehema za msamaha, kutangaza njia kwa ajili ya baraka.
Pardoning mercy makes way for blessings. God cannot bless us if we have a sin in our hearts.
Mungu hawezi kutubariki iwapo tuna dhambi mioyoni mwetu.
So first of all, I want us to take time to ask God for pardoning mercy.
Kwa hivyo jambo la kwanza, nataka tuchukue wakati kumuuliza Mungu akatusamehe.
So lift up your hands, repeat after me.
Inua mikono yako, rudia nyuma yangu.
Loud, Father.
Baba,
I can't hear you say, Father, forgive me for every sin I have done, that which I know.
sema Baba, nisamehe kwa kila dhambi niliyotenda, ile ninayojua.
So some people are not praying from their heart.
Kuna watu wengine hawajaombi kutoka kwa moyo yao.
Please pray from your heart.
Tafadhali omba kutoka kwa moyo wako.
Please pray from your heart.
Tafadhali, tafadhali.
I believe none of us here has intention to remain bound.
Naamini hakuna mmoja wetu hapa aliye na kusudi la kubakia nyumbani.
So pray from your heart.
Kwa hivyo omba kutoka moyoni, Baba, nisamehe kwa ajili ya kila dhambi niliyoitenda kwa kusudi ama pasipo kujua, ile ninayojua na nisiyoijua.
Say, Father, forgive me for every sin I have committed intentionally or unintentionally. That which I know, that which I don't know. Father, forgive me for every transgression.
Baba, nisamehe kwa ajili ya kila makosa, nisamehe kwa ajili ya kila uovu.
Forgive me for every iniquity. Lord, let your mercy speak for me.
Bwana, rehema zako zinizungumzie.
Lord, let your mercy speak for me.
Bwana, fadhili zako zinizungumzie kwa niaba yangu.
Lord, let your mercy speak for me.
Bwana, fadhili zako zinizungumzie kwa dakika.
So you have 10 seconds. You have 10 seconds.
Una sekunde 10.
Open your mouth and repent.
Fungua kinywa chako na utubu.
Please open your mouth.
Tafadhali fungua kinywa chako.
Anything you remember in your heart, anything you remember in your mind, you have 10 seconds.
Chochote unachokumbuka moyoni mwako, chochote unachokumbuka katika akili yako, una sekunde 10.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako, muulize Mungu msamaha.
Ask God for pardon. Pardoning mercy makes way for blessing mercy.
Rehema za msamaha natangaza njia kwa ajili ya baraka.
Pardoning mercy makes way for healing mercy.
Rehema za msamaha hufungua njia kwa ajili ya msamaha.
Pardoning mercy makes way for promotion mercy.
Rehema za msamaha unatangaza njia kwa ajili ya kuinuliwa.
God works by his mercy.
Mungu hutenda kazi kwa rehema zake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Baba, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu, Katika jina kuu la Yesu.
Thank you, Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty Name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' name, we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Now lift your hands.
Inua mikono yako.
Pray after me.
Omba baada yangu.
Say, Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
Say, Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
Say the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I can't hear you. I can't hear you. Say Jesus.
Sikusikii. Sema Yesu
I can't hear you. Say Jesus has power over every spirit that comes to steal, to kill, and to destroy.
ana uwezo juu ya kila roho inayokuja kuiba, kuua na kuangamiza.
Say Jesus has power over every spirit that comes to steal, to kill, and to destroy.
Sema Yesu ana uwezo juu ya kila roho inayokuja kuiba, kuua na kuangamiza.
Right now, every spirit against my peace, come out.
Sasa kila roho dhidi ya amani yangu toka.
Every spirit against my family, out.
Kila roho dhidi ya jamii yangu toka.
Every spirit against my promotion, out.
Kila roho dhidi ya kuinuliwa kwangu toka.
We are in warfare. We are in warfare.
Tuko katika vita.
Will you sing to him